Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salamu warahmatullahi taala wabarakatuh.
Ndugu zangu wapenda kheri popote mlipo ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, tupo wilaya gani naitwa hii?
Ruangwa.
Tupo wilaya ya Ruangwa kijiji cha Makuku, mkoa wa Lindi. Ndugu zangu, hapa watu wana hali mbaya sana, watu ni wengi, visima vipo vitatu, cha kwanza hiki, cha pili kile pale, cha tatu kile kule, na kama mnavyoona, lakini shida ya maji ni kubwa mno, na leo ni siku ya Ijumaa, lakini watu wanapata tabu. Insha Allah kwa dakika moja watatoa maelezo wenyewe, kwa sababu wameweka hivi mbwa asije kuingia, na maji yenyewe ndugu zangu wanaochota hapo, wanaochota, endelea, wanaochota hapo kama hivi, maziwa sio maziwa. Allahu akbar, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi. Haya, mmoja azungumze inshallah kwa niaba. Ehe, mna tatizo gani hapa?
Haya, mimi hapa tuna matatizo makubwa sana ya maji.
Maji.
Maji ndio tatizo letu kubwa, na tunawaomba ndugu Waislamu popote walipo ulimwenguni watusaidie swala la maji, kwa sababu maji tunatumia kwa mambo mbalimbali, hata kupangia udhu na mambo mengine.
Ehe.
Kwa hiyo hata misikitini tunakosa maji. Akina mama huwa wanakuja hadi usiku kuja visimani, tunawafuata, pengine tunawasaidia sisi akina baba, kama hivi mwanababa anavyochota maji kwa ajili ya kuwasaidia akina mama wake zetu, maana maji ni adimu mno.
Kwa hiyo mnaweka hivyo kwa sababu mbwa asije kuingia hapa.
Tunaweka hivi ili angalau mbwa asije kuingia au labda mnyama mwingine asije au mtu akadondokea pengine, kwa sababu visima viko wazi. Tunakunywa tu maji machafu haya ambayo hayajapewa tiba yoyote, lakini ndio hivyo tena, kwa sababu maisha ni magumu.
Inshallah Allah fa. Mamangu, vipi hali ya maji? Mzee anasema mnasumbuka sana katika maji.
Ni kweli sisi tunasumbuka kuhusu maji, tunatoka umbali mrefu kuja hapa kuyafuata maji kwa ajili ya kupeleka msikitini, watu wanavyoswali wapangie udhu.
Allahu akbar.
Kwa hiyo tuna shida kama hivi mnavyotuona.
Allahu akbar. Ndugu zangu, Ruangwa, si ndio wilaya ya Ruangwa hii?
Kwa Majaliwa.
Kwa Majaliwa, nyumbani kwa Majaliwa huko.
Waziri mstaafu ndio.
Allahu akbar. Ndugu zangu, hali ndio ipo hivi. Kuna ndugu zetu wengine hapa. Yani kuna wakule na wahuku. Watu wana shida na maji na wengine wapo kule kabisa. Jamani, salamu alaikum. Vipi hali? Anasema kidogo, nipite kidogo. Ndugu zangu, hali ya Allahu akbar. Mbona akisema kipo mbali? Subhanallah. Allahu akbar. Hali ya maji ikoje ndugu zangu hapa?
Hapa hali ya maji ni shida, lakini tunaomba tupate maji ili tujengee msikiti na madarasa.
Ndio.
Ndio tunachohitaji hapa sisi.
Allahu akbar. Kwa hiyo huku maji ni mtihani kabisa.
Huku maji ni mtihani.
Na msikiti mtihani.
Msikiti mtihani.
Allahu akbar. Kwa shida yenu kubwa mpate maji, mjenge msikiti na huo msikiti wenyewe.
Tupate maji, tujenge
Maana naona watu wa kule, kwa hiyo hapa kuna foleni na kule kuna foleni. Na huku kuna foleni. Allahu akbar. Mwenyezi Mungu afanyie wepesi. Ndugu zangu, hali ndio ipo hivyo, watu wapo wengi na wengine wapo huku. Watu ni wengi sana. Alhamdulillah. Na wanachota maji, wanapata tabu katika masuala ya maji. Sio hapa tu mpaka kule. Kwa hiyo shida yao kubwa ni zoezi la maji, imekuwa mtihani. Ndugu zangu, salamu alaykum wa rahmatullah. Hii kali. Kwa hiyo huku kuna watu wanachota maji pamoja na kule.
Huku
Allahu akbar. Subhanallah. Ndugu zangu, hii ndio hatari zaidi. Hapa kijiji chote mahitaji yenu ya maji ndio hapa, si ndio hivyo?
mahitaji yetu ya maji.
Visima vyote hivi wote, wengine wanakuja na madumu. Sheka sogea kidogo nipate kuona kule kote kule, hudumu zenu za maji inapatikana hapa. Kwa hiyo hapa visima vingapi vitatosha at least basi? Manake naona muhitaji wa maji ni mengi sana. Yani uhitaji wa maji ni mkubwa sana, alafu maji yenyewe hakuna, na maji ni machafu. Hebu tuambie hali ikoje na tuweze kuwasaidia, visima vingapi na haya maji mnatumia katika masuala gani haswa, katika vilimo au katika kunywa?
Yaani kwa kweli hapa hali sio mzuri kama hivyo unavyoona. Haya maji sisi tunatumia kwa kunywa, na haya maji unavyoona pale kwenye kisima hayapo. Mimi mwanangu leo amechelewa kwenda shuleni, hakuna maji. Maana yake nimetoka jana saa 9 kuja kuweka hapa foleni, mpaka sasa hivi kinachoendelea sikijui. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba tupate maji angalau, yani kwa kutusaidia angalau visima vinne hebu vitatu, ili hali sisi tukae vizuri, tusijimu sana. Siku nyingine tunafukuzwa na mambwa.
Humu tunamo kuja kutafuta maji humu.
Allahu akbar.
Kwa hivyo hali sio mzuri.
Allah tufanyie wepesi.
Kwa tunaomba msaada huo.
Ah, mnakunywa.
Tunakunywa haya, tunaona matakataka tukienda kama hivi tunachukua machujio, tunachuja ndio tunakunywa.
Allahu akbar.
Kwa hivyo nilikuwa tunakuwa tunaomba wote unaotuona tupo kwenye wakati mgumu.
Inshallah Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi.
Mheshimiwa, Sisi tunaomba pamoja sambamba na maji, sababu maji ndio kila kitu.
Naam. Naam.
Pia tunaomba wafadhili watujengee msikiti.
Masjid. Naam.
Aha, tujengewe maskiti.
Naam.
Kwa maana msikiti uliokuwepo na waumini ni tofauti. Msikiti mdogo, waumini ni wengi, wengine wanakaa nje.
Allah.
Kwa hiyo shida yetu sio pesa, shida ufadhili wa kujengewa msikiti.
Inshallah nitalifanyia kazi.
Sawa.
Nalifanyia kazi ndugu zangu, nimeona hali ilivyo na nimeona kule hali ilivyo. Tutalifanyia kazi kwa uwezo wake Allah. Kikubwa kuombea na dua Mwenyezi Mungu inshallah atufanyie wepesi katika haya inshallah.